Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Leo ilikuwa ni siku ya kutolewa hukumu kwa viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao walikuwa wakikabiliwa na makosa 13 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Viongozi hao wa Chadema ni Freeman Mbowe, John Mnyika, Salim Mwalimu, Esther Matiko, John Heche, Mchungaji Peter Msigwa, Halima Mdee, Esther Bulaya na aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho kabla ya kuhamia CCM V Masinji. Viongozi hawa walikuwa wakikabiliwa na makosa 13 yakiwemo ya uchochezi, kuanzisha maandamano ambayo yalipelekea kifo cha mwanafunzi Aquilina na kadhalika. Hakimu wa mahakama hiyo ya Kisutu amewahukumu viongozi hao kwa kuwakuta na hatia kwa makosa 12 kati ya 13 waliokuwa wakituhumiwa nayo. Hivyo wamepewa hukumu ya kulipa jumla ya shilingi milioni 350 za Kitanzania au kwenda jela. Hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu Thomas Simba ametoa hukumu kwa John Mnyika, Salim Mwalimu, Esther Matiko na V Masinji, kila mmoja kulipa faini ya shilingi milioni 30. John Heche, Mchungaji Peter Msigwa, Halima Mdee na Esther Bulaya wamehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 40 kila mmoja, huku Freeman Mbowe akitakika kulipa faini ya shilingi milioni 70, ambapo ukichanganya fedha hizo zote inakuja jumla ya shilingi milioni 350. Hayo ndiyo yaliyotokea kule mahakama ya Kisutu ambapo washtakiwa hao kina Mbowe na wenzake wamepelekwa mahabusu kutokana na muda ulikuwa umeisha mpaka pale watakapolipia faini hizo au la waende kifungoni. Baada ya hukumu hiyo, baadhi ya wanaharakati na wanasiasa wametoa maoni yao juu, huku wengine wakionekana kuipinga wakisema haikustahili. Tumsikilize hapa mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia akiongelea kuhusu hilo.
Unajua, kuna kesi nyingine kwa mtazamo wangu zinahitaji majawabu ya kisiasa, political solution zaidi kuliko a legal solution, na hii itazidi kuongeza rift katika jamii badala ya kuileta jamii pamoja. Lakini basi historia imeandikwa na naamini wanasheria watatugaidi vizuri zaidi kwamba ni lipi la kufanya kwa hatua hii.
Mtazamaji wangu, hayo ndiyo yaliyotokea. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Enes Kasese wa hapa Lyimo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Lyimo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.